Muda ukiwa umetupa kisogo katika pilkapilka za kutafuta kuungwa mkono na mataifa yote 54 katika kukinyakua kiti cha mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, ikiwa ni kiti kilichotutoa kijasho chembamba, ikihitaji ziara ya nchi mbalimbali za Kiafrika ili kulainisha nyoyo za nchi hizo ili wamuunge mkono Waziri Amina Mohamed, wengi wakiwa na imani naye.
We have a very strong candidate who has very strong credentials and who enjoys a tremendous amount of respect across the continent.
Kukiwa na wasiwasi kuhusu fedha zilizotumika katika kampeni, hakikisho limetolewa kuwa bajeti ilikuwa nyembamba, ikiwa na watu wachache tu katika safari hizo, na huku kura hiyo ikitarajiwa kupigwa nchini Ethiopia ifikapo Jumatatu wiki ijayo. Kiti hiki kina maana gani kwa nchi ya Kenya?
And having not just anybody, but our own Minister of Foreign Affairs occupying that position will give us tremendous amount of leverage, an additional voice and visibility for our country.
Japo tayari Amina ameungwa mkono na mataifa mengi ya Kiafrika, kungali na wengine wanne wanaokimezea mate kiti hicho hicho, akiwemo Agapito Mba Mokuy wa Equatorial Guinea, Musa Faki Mahamat wa Chad, Profesa Abdoulaye Bathily wa Senegal na Dr. Pelonomi Venson Moitoi wa Botswana.
So we actually need to use that to create wealth for ourselves, to ensure that our dignity is never ever tampered with, and that we remain committed and true to our continent.
Hapo jana mke wa rais Mama Margaret Kenyatta pamoja na wengine waliandaa chakula cha mchana kumtakia kila laheri Waziri Amina na kumpigia upatu akielekea kwenye uchaguzi huo nchini Ethiopia. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.